Katuma wafanyakazi kwenda kutoa mabango yote yaliyokuwepo Simba ya biashara. Akiulizwa akasema mimi napata hasara, sipati faida yoyote, kwa hiyo sio ni sababu ya kuendelea. Hivi kweli leo atapata faida? Leo keshachukua klabu ya Simba wakati ule milioni 105, leo anawetangaza bilioni 20 isiyokuwa na muda, isiyokuwa na maandishi, isiyokuwa na kielelezo. Basi hata mjinga kama mimi siwezi kukubali. Bilioni 20 iko kwenye magazeti na maandishi kwa takwimu nzuri kabisa. Utaratibu wake ni upi? Ndio anachogombea huyu mzee. Matusi yote yantukana kwa hapo. Kula wanakula mpaka puani, lakini wanaona kidogo. Inabidi na jengo walichukue liwe mali yao. Wewe unafikiri matusi yale Magori na wenziwe yanatoka wapi? Hebu jiulizeni kwanza. Wakurugenzi wote wa Mohamed Enterprise wa kampuni yake ni wale wale Friends of Simba, na ni wale wale waliokuwa wanaongoza klabu, na ni wale wale waliofoji katiba. Nani hajui? Nyie jamani, kuna mtu hajui katika nyinyi?
Najua.
Eh? Ndio wale wale. Leo ni vipi? Eh? Wamebadilikaje? Salum Try Again ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Hans Poppe ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Ng'ambi Mlamu mkurugenzi wa Bwana Mo. Mheshimiwa Kapuya ndio mdhamini wa Bwana Mo na ndio Friends of Simba. Eh? Kina Chiduo wote wamegeuka sasa, wamekwenda kumbackup Bwana Mo. Anasimama juu ya meza, wao wako huku, akisimama wale vijana wa miaka mmoja na miezi 6 wale walioingia klabu wanapiga kelele, mshenzi we Kilomoni, mbwa we kufa, we utaruka bwana. Eti mimi nafikiri mwenzetu Bwana Magori anaweza kuruka huyu. Wamekufa na we utakufa, ye hajijui. Jamani, hiki kitendo ni kibaya na sisi hatukivumilii. Mimi nafikiria kamati ya wazee ikiongozwa na Bwana Kilomoni uongeze nguvu na ile hati nyingine tuipate, kwa sababu ile hati tangu kujenga lile jengo Kasim Dewji akiongopa anajenga gorofa 8, akajenga gorofa moja ambayo haina viwango.
Sodakta. Nataka kubomolewa sasa.
Muda wowote itabomolewa, na akachukua pesa za thamani ya gorofa 8 kwa mujibu wa milango ile. Hivi huyu unamwambiaje huyu? Unamsemaje huyu? Unamwona wapi? Na Mohamed na Kasim wazazi wao baba mmoja mama mmoja.
Pamoja mama mmoja.
Hawezi kulala Kasim bila kumuona Mohamed. Na Mohamed kaja hapa kitoto kidogo, kamaliza shule kule Marekani na digrii yake ya biashara, kaja hapa kitoto kidogo akimuongoza kina Kasim. Hivi wewe mpaka baba yake nani wamekaa kimya, iwe kweli anatoa bilioni 20 na anapata hasara Mohamed, eh? Kina Gulam, kina Fadhali watakubali? Nyinyi jamani, wakati wanawapunja mishahara hata wafanyakazi wao wanaopata 2000 kwa siku. Wewe unasemaje bwana? Hebu kuweni makini. Sasa jambo hili naomba lisivumiliwe Bwana Kilomoni, na naomba uchukue hatua za dhati.
Sodakta.
Umenielewa? Na hawa wanaonekana kwamba serikali wako nayo karibu sana, ama si serikali basi itakuwa watumishi wa serikali wako karibu nao sana. Weshapata hati nyingine, wameshaonyesha.
Wanaposema.
Umenielewa hapo eh? Weshabadilisha wadhamini. Sisi hawezi kuingia tu mdhamini bila kumaliza uhai wake au kushindwa kabisa. Huyu kashindwa, kuna nini? Lakini lazima tujiulize kulikoni. Jamani, mimi ninasema huyo nani? Mimi ninasema kwa niaba mimi nitatoka hapo. Weka hapo chini.
Weka hapo.
Kwa niaba ya wanachama wa muda mrefu na wa siku nyingi, ili jambo halivumiliki kwa namna yoyote na halina nafasi ndani ya klabu ya Simba. Na bahati mbaya ndugu yangu au kaka yangu Rage naye baada ya kuleta ile profoma yetu ya malipo ya uwanja wa milioni 50, sijui ni yeye au mjanja gani, ile hati akaenda akachukua akawapa wale wa uwanja wa mpira, wakati hapa ndio palikuwa nyumbani kwake. Aondoke huyu, Wakae wazee watathimini ni mzee gani achukue nafasi yake na ni mzee gani awe mwenyekiti wa baraza la wadhamini.